Kwa jina naitwa Mwalimu Juliet Binyura, mkuu wa wilaya ya Karagwe. Katika wilaya yangu ya Karagwe, wakulima wa kahawa muda wao wa mavuno umefika, na ningependa kuwaeleza kwamba wakulima wote wa kahawa katika wilaya ya Karagwe tunawaomba sana muwe makini kwa wafanyabiashara ambao wanakuja kuwalaghai kwa kuambia kwamba wamepandisha bei, kumbe wanawadanganya. Kwa hiyo tungeomba mtumie utaratibu mliokuwa mnaufuata toka zamani ambao umeelekezwa na wataalamu, hasa katika kukusanya mazao yenu na kuwauzia vile vyama vya msingi ambavyo vinakwenda kwa utaratibu unaotakiwa. Kwa mwananchi yeyote ambaye atawauzia wafanyabiashara ambao ni BUTURA halafu wasimlipe fedha yoyote, asija kadai, kwa sababu kuna vyama vya msingi mnatakiwa muwauzie kahawa ambayo iko safi, ambayo inafaa na ambayo ipo kisheria. Kwa hiyo na wale wote ambao ni wavamizi, hasa wanunuzi binafsi. Wanunuzi binafsi katika wilaya ya Karagwe wanaenda kununua bila taratibu zozote, na vibali walivyopewa vinasababisha sasa waweze kufanya magendo ambayo yanasababisha wananchi wetu au halmashauri yetu kuweza kukosa mapato. Kwa hiyo wale wanunuzi binafsi na waonya, yule tutakayemkamata ananunua kahawa ambayo ni ya magendo, tutamchukulia hatua, na inatakiwa mufuate taratibu zilizowekwa na serikali kwa ajili ya kununua hiyo kahawa ambayo iko tayari. Kwa hiyo tumeona kwamba katika wilaya yetu ya Karagwe watu wanataka kukiuka taratibu zilizowekwa, hasa wanunuzi binafsi. Wanunuzi binafsi wanakuja kuvunja taratibu zilizowekwa walivyokubaliana katika vikao mbalimbali vya kisheria na kwa kuelekezwa na wataalamu. Kwa hiyo na waasa wale wanunuzi binafsi tutakao wakamata, tutakapokamata umekiuka taratibu, tutachukua hatua za kisheria na ikiwezekana tutakuzuia hata kununua kahawa ya wananchi wetu. Kwa hiyo ningeomba sasa shughuli za magendo za kahawa ziachwe mara moja. Wale ambao tutawakamata wanavusha kahawa kwa magendo, tutachukua hatua za kinidhamu na hatimaye watachukuliwa sheria za kinidhamu, hasa kuwapeleka kwenye vyombo vinavyohusika. Kwa hiyo nawaomba kama mimi mkuu wa wilaya ya Karagwe, ningeomba sana wananchi wote wa Karagwe, wakulima wa kahawa, tusifuate sana maneno ya hawa wanunuzi binafsi ambao wanaweza wakatudanganya kwamba wamepandisha bei, kumbe bei ni ile ile, wanajua wao walivyofanya kwenye mizani yao. Tunaomba sana muliangalie hilo wananchi wetu, na toweni taarifa mnapokuwa wamekuja hao wanunuzi binafsi, na ikiwezekana hiyo mizani tuweze kuiangalia, kwa sababu hatuiamini sana mizani yao wanayoitumia. Wanaweza wakasema wamepandisha bei, kumbe wanachukua kwa bei ndogo zaidi. Kwa hiyo ndugu wana Karagwe, wakulima wote ambao tunalima kahawa, tunaomba sana ili tusiweze kupoteza kodi zetu au uchumi wetu katika wilaya yetu ya Karagwe, basi tutumie taratibu zilizowekwa, hasa tupeleke kahawa zetu kwenye wanunuzi wale ambao ni wa vyama vya msingi, halafu na vyama vikuu wanakuja kuchukua hizo kahawa kwa taratibu zilizowekwa. Na nimeshawaagiza wanunuzi wote, kwa wale ambao ni vyama ambavyo vimesajiliwa, basi mkulima anapokuwa ameuza mlipeni fedha hapa hapo na hakuna kukopeshwa. Kwa hiyo wananchi msikopeshe kahawa yenu, wawalipeni kwa kiwango kile ambacho kinatakiwa, ili kusiwe na madeni na vurugu zozote za kuanza kudaiana tusizione katika ofisi yetu. Na nawaahidi kwamba nitasimama pamoja na ninyi, tutasaidiana, lakini yule anayeona kuna watu wanafanya biashara za magendo wanavusha, toweni taarifa kwangu. Namba zangu za simu nimeshawapa maafisa tarafa na viongozi wengine wote, hasa anayesimamia masuala ya kahawa.
Asanteni sana kwa kunisikiliza Wanakaragwe. Naomba tutumie wataalamu wetu, tutumie vyama vyetu vya msingi